What is the most hurtful thing anyone has ever told you?
Ati nimekonda. The fuck? Kwani nilikuwa nataka mwili yake? Mbona uambie mtu amekonda? Okay, nimekonda, so mbona unikumbushe?
Sawa. Acha machungu.
It's Jahil.
What is the most hurtful thing anyone has ever told you?
Mtu anakuja kuniomba kitu yangu, nikimwambia simpei, ananiambia utakufa tu. What's that?
Hiyo ni tamu. Yo, what is the most hurtful thing anyone has ever told you?
Msee ashaniambia ati juu nakuwaga na sura mbaya sitaipata dem supu.
Who is laughing now?
Is laughing now, sasa kwa dem supu.
Sawa.
Festina.
Haikumtaje.
Eh, waenda wamwangalie.
Sawa.
Ni msupu.
Neni pale TikTok mwangalie Festina, sawa?
Eh.
Okay. What is the most hurtful thing anyone has ever told you?
Siku yenye msichana, kuna msichana mmoja aliniambia, "Bro, mi ni mweusi bro, ati simwezi."
Kasauti. Juu ya weusi.
Bwana bro.
Yo. Simwambie melanin ndo kusema.
Bwana.
What is the most hurtful thing anyone has ever told you?
You're a disgrace to our family.
Oh, shit.
You're a failure. You'll never make it. But sasa kuna plot twist hapo mwisho.
Okay. Yo.
Yes,
What is the most hurtful thing anyone has ever told you?
Anakumbuka nikidate demu yangu na siku tuliargue, akanitusi nimekonda na akanitusi umbwa. Okay, kukonda sio issue, but ni demu yangu ananiambia.
No.
So like, hey, nikasikia like, wow.
Haikubamba.
Hey, iliniingia. Aliambia nimekonda. Ati umbwa hii umekonda hata. Na tumekuwa tukidate all along. Sasa hey,
Nashangaa kwani ulikuwa unanipenda aje? Si ulikuwa unanipenda venye niko?
Hiyo kitu sitaisahau.
Pole sana. And for you, what is the most hurtful thing anyone has ever told you? Oh, sema tu ikutoke.
Tunajua.
Ni mkono.